Mtihani wa utimilifu kidato cha nne kanda ya Ziwa umefanyika katika mikoa mitano kwa maana ya Geita, Mwanza, Kagera, Mara na Simiyu. Mitihani hii imefanyika kuanzia tarehe 15 Julai 2024 hadi tarehe mosi Agosti 2024. Jumla ya shule 1137 za serikali zikiwa 916 na binafsi zikiwa 221 zimeshiriki kufanya mtihani huu katika halmashauri zote 37 kutoka katika mikoa hiyo niliyoitaja. Aidha, jumla ya watahiniwa 123,282 walisajiliwa kufanya mtihani na kati yao wavulana walikuwa ni 62,813 na wasichana walikuwa ni 60,469. Lakini watahiniwa waliofanya mtihani ni 119,828. Kati ya hao wavulana walikuwa ni 61,017 na wasichana walikuwa 58,811 sawa na asilimia 97. Nitaanza kusoma matokeo yale kwa ujumla na kisha nitaendelea ufaulu wa kimkoa na ufaulu kwa halmashauri moja moja. Kwa ujumla ufaulu ni GPA 3.9 ambayo imefikiwa kwa asilimia 84.48. Hilo ni daraja la kwanza hadi daraja la nne. Kipengele kingine ni ufaulu kimkoa. Mkoa wa Mwanza umeongoza kwa GPA ya 3.72 kwa asilimia ufaulu wa nukta wa asilimia 86.13, ikifuatiwa na mkoa wa Simiyu wa GPA ya nukta 3.89 kwa asilimia ufaulu wa 88.43. Mkoa wa Geita umeshika nafasi ya tatu kwa GPA ya 3.92 na kwa asilimia ufaulu wa 85.89. Mkoa wa Kagera umeshika nafasi ya nne kwa GPA ya 3.95, asilimia ufaulu ni 79.9. Mkoa wa Mara umeshika nafasi ya tano kwa GPA ya 4.07 kwa asilimia 82.05. Kipengele kingine ni ufaulu wa jumla katika halmashauri. Kwanza, serikali inazipongeza kwa dhati halmashauri zilizofanya vizuri zaidi. Naomba tuwapigie makofi halmashauri zilizofanya vizuri zaidi zikiongozwa na halmashauri ya manispaa ya Ilemela, Mwanza Jiji, Bukombe DC. Lakini pia zipo halmashauri ambazo zimefanya vibaya zaidi ambazo ni Tarime DC, Musoma DC na Butiama DC. Ndugu washiriki, ufaulu kishule, ingia kipengele sasa cha ufaulu kishule. Matokeo yanaonyesha shule za watu binafsi kufanya vizuri zaidi ikilinganishwa na shule za serikali. Aidha, shule tatu za binafsi zilizofanya vizuri zaidi ni Kenbos, Kaizirege na Waja Boys. Shule za serikali zilizofanya vizuri ni Geita Sekondari ambayo inapatikana Geita DC, tuna Bwiru Boys kutoka Ilemela Municipal na Musoma Technical ambayo inatokea Musoma DC. Lakini shule ambazo zimefanya vibaya zaidi katika mtihani wetu huu wa mwaka wa 2024 ni Rukoma Bukoba DC, Murugwanza Ngara DC na Profesa Joyce Ndalichako Muleba DC. Kipengele kinachofuata ni ufaulu wa masomo. Masomo ambayo yamefanya vizuri zaidi ni Kiswahili, Chemistry na Physics. Kwa walimu wa Kiswahili, Chemistry na Physics tuwapigie makofi tena. Lakini masomo ambayo yamefanya vibaya zaidi Ni basic mathematics kwa maana ya hisabati, tuna somo la uraia kwa maana ya civics na history yamefanya vibaya zaidi. Kwa ujumla masomo yote ya msingi hayajafanywa vizuri, mengi yamepata GPA ya 4.0. Ndugu washiriki, ofisi za wakuu wa mikoa kanda ya Ziwa wanatoa shukrani za dhati kwa wadau wote wa elimu kwa usimamizi unaosaidia kuendeleza taaluma mwaka hadi mwaka. Tunapotaja wadau ni pamoja na nyinyi mliopo hapa, hebu tujipigie makofi. Lakini pongezi za pekee ziwaendee viongozi wa halmashauri zote 37 katika mikoa yetu mitano, kata, shule na walimu wote kwa juhudi zao za kusimamia ufundishaji na ujifunzaji kwa vijana wetu. Ndugu washiriki, baada ya taarifa hii natangaza rasmi matokeo ya mtihani wa utamilifu MOCK kanda ya Ziwa mwaka 2024. Linki ya matokeo ni https://sras.academy.tz, ambapo kila mmoja sasa anaweza kuona na matokeo yamepangwa kwa mpangilio.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Sita Kerawe, mkuu wa shule ya sekondari Nundu iliyopo Manispaa Ilemela. Tumepokea matokeo leo ya MOKO kidato cha 4 ambayo yamefanyika kwa ngazi ya kanda ya Ziwa. Pamoja na manispaa yetu ya Ilemela kufanya vizuri kutokana na ushirikiano na kujituma kwetu, lakini bado zipo baadhi ya changamoto ambazo pengine zikitatuliwa tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Changamoto ya kwanza, tuna programu ya chakula mashuleni. Chakula mashuleni kwa maana ya wanafunzi wapate chakula mashuleni. Hii bado ni changamoto kwa maana ya mwamko wa wazazi kwenye kushirikiana na shule kutekeleza programu hii ya chakula mashuleni umekuwa ni mdogo sana. Tunahitaji kutumia muda mwingi na wanafunzi wetu ili kuwaandaa vizuri. Ili tukae nao muda mwingi shuleni, tunahitaji wapate chakula. Hivyo tunaomba serikali lakini na wadau wengine tuendelee kutoa elimu na kuendelea kuwahamasisha wazazi kuona umuhimu wa programu hii ya chakula mashuleni kwa wanafunzi.
Vipi kwa watoto wa kike?
Kwa watoto wa kike changamoto sio kubwa sana kwa watoto wa kike kwa sasa kwenye kuhudhuria masomo, na hasa upande wa masomo ya sayansi pia wanashiriki vizuri, na zipo program pia ambazo mbalimbali kama Shule Salama na wapo watu wanajiita kuna mashirika mbalimbali ambayo yamekuwa yakikaa karibu na watoto wa kike. Ushiriki wao, mwamko umezidi kuongezeka, sio kama ambavyo ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo changamoto sio kubwa sana, tunaendelea kufanya vizuri.
Kwa jina naitwa Mwalimu Sylvester Mrimi, ni afisa elimu sekondari Manispaa ya Ilemela. Tunashukuru kwamba manispaa yetu ya Ilemela imefanya vizuri, imekuwa manispaa ya kwanza kikanda, lakini pia kimkoa. Kipekee nitumie fursa hii kuwapongeza sana walimu wetu. Na siri ya mafanikio haya ni kwa sababu tuna umoja, tunafanya ufuatiliaji wa karibu na walimu wamejitoa kufanya kazi kwa bidii. Hiyo ndio siri pekee inayofanya manispaa ifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo na nichukulie kwamba hii ni indicator ya kutusaidia kufanya vizuri zaidi kwenye mtihani wa mwisho, kwa kuwa itaenda kutuonyesha tulipokosea, mapungufu yako wapi na tuweke nguvu pande gani. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwamba walimu wangu tuendelee kushikamana kama tulivyokuwa tunafanya kazi, kuhakikisha kwamba matokeo yanaendelea kuwa vizuri zaidi.
Shukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kuweza kufanya tathmini ya mapema kabisa kufanya mitihani ya kidato cha 4 kanda ya Ziwa, ambapo walikuwa wameungana hiyo mikoa iliyotajwa Simiyu, Kagera, Mwanza, Geita na Mara. Tumeweza kujipima na kuweza kupata tathmini halisi wapi ambako bado mambo hayajakaa vizuri kitaaluma tulivyoandaa vijana wetu, lakini pia kwa sababu muda bado upo mzuri, tumeona bado wanafunzi wengi wameangukia daraja la 4 na bado kuna vijana ambao bado wameweza kupata daraja 0. Kwa hiyo ni kazi yetu hasa sisi wakuu wa shule kwenda kufanya marekebisho, kwenda kuangalia wapi wanafunzi hawakuweza kufanya vizuri ili tuweze kurekebisha na hatimaye kupata matokeo mazuri, na hasa kwa content sasa hivi inayopimwa ya kupima umahiri.
Kwa hiyo tutaangalia shida ilikuwa wapi, turekebishe ili tuweze kupata matokeo mazuri.